Ujinga yenu mimi sitakangi mimi. Dave, nakwambia huyo msee ni vile mimi huyo, goja tu. Sasa kuna shida moja mazee. Hii mazee wasee sijui AI. Unaita msee mpate nini umuombe msamaha. Lakini hata Senior Dave kuna chuki hata yeye ako nayo na mimi. Inaweza kuwaje wewe unakaa katikati ya wasee wawili, mmoja anaomba mwingine msamaha? Na ulisikia akimuuliza mara ya kwanza kama msamehea, hii ni mara ya pili ukae katikati kusikiza watu wawili. Na unasaidi na mtu mmoja. Ni vile mimi watu wangu vile mimi nimeangalia nikaona Dave. Kuna swali hata anamuuliza na juu iko na sense ndani yake. Lakini ako side ya mimi niwezwe na Champe. Sasa vile nimeona hii mambo ni kama nataka Champe aanze kuchimbua. Lakini haina shida. So huyu kijana nimeona hadi anajaribu kungeta nichape na hajapona. Mimi nilikuwa nataka kumtandika Wakenya, wacheni tu niwaambie ukweli. Lakini ikabidi sitampembeleza juu huwezi pigia mwanaume magoti. Niambie kaa ni wewe umeita mtu umpigie umuombe msamaha, asikii. Si afadhali angekosa kukuja. Afadhali angekuja aseme hayuko tayari, kama vile mara ya kwanza alipigwa simu akasema hayuko tayari. So amekuwa like mimi namuomba msamaha, anataka sasa nikae ni kama na kneel down, na si mimi, sio DOCTOR BUMBA, sio Ndolo, sijawahi hata zogo ifike wapi. Sasa nimeona sijui kama amepona kabisa, but naona kama sasa mambo inaenda kuchemka tena. Yeah, mambo inaendelea kuchemka sasa. Lakini vile nimeona Dave hata yeye hayuko hapo kutafuta suluhu. Ni kama anataka kurevenge ile 100 yake bado inamuuma. Of which nilikuwa namdai 1 million. Nikaona anataabika, akaanza kuniambia nipatie funguo ya gari, nikamwambia mimi sitaki gari yako. Juu hata hiyo bado ilikuwa ni box, alikuwa anataka nipatie funguo bila document, ndio tena aende kuripoti aseme mimi nimeiba ndaye yake. Hii si mjinga, nikakataa. Akaanda hapo sijui kuuza gari. Nikamwambia hata usiuze, wacha nitafute suluhu. Juu mko watu watano, nitafutieni 1 million mkiwa watu watano. So hizo ni so mbili. Na nakumbuka vizuri kama sijui aliweka hiyo kitu, sijui kama aliweka ama hakuweka. Mimi nikapigwa simu na Anita. I think tukiargue hapo mmesikia vile alikuwa ameniita hapo live. Anita akanipigia simu, Anita Dave, huyu wife yake. Usiku nilikuwa barabarani. Akaniambia juu ya vile huyo kajamaa kwa kajamaa umeona kakingeta hapo. Hata kama akalipitia mangumu watu hupitia. Wanipee 50 niachane nako. So mimi na mimi nikamwambia badala ya kupoteza 150 wacha ni lose 100. Juu inaona sasa nimebidi hii mzigo ni kama inabebwa na watu wengi mpaka wengine hawakuhusika. Na pia hata mwenye anateseka mwenyewe huyo Champe, hii ngori ilikuwa ibebwa na Dave. Sasa nikamwambia wacha ni lose tu 100 kwenyu nyinyi, hiyo kitu isuluhike. Sasa saa hii nimeona nikimuuliza hapo mbele ya Champe kama anakumbuka nilimkata 100 hivi ndio huyu jamaa niweze kushughulikia yeye. Hataki kujibu juu anataka kujifanya mzuri. Niambieje Wakenya? Kuna pali nafikanga hata kama ulikosea mtu na umejipeleka kwake ukaomba msamaha. Ni kweli ikifika kwenda kuomba mtu msamaha, uanga umeshuka kabisa na ukaona makosa yako. Lakini haiwezi fika mimi nimpigie magoti. Hata mimi nimelose. Sina amani. Alafu naita mtu muombe msamaha na kani kama sasa nataka kuwa babako, sijui nataka kama Mungu. Kwani dunia hii iko na watu wangapi wamekosea na uomba msamaha na sasa kama hataweza kunisamehea mimi nimemwambia mimi nitajisamehea, bora nilimuomba msamaha akakosa kusikia. Sasa nimeona hapo hata anajaribu kunipiga na vile kwa wanyonge hapo wakiwa na huyu best yake sijui mnaita Senior Dave. Ni wanyonge, mimi sitaki kuwachapa lakini nimeona ni kama mmeishi kutafuta kitu ya kufanya ni wachape. Sasa imefika pahali buda, ai niko na stress zangu lakini naona hii dunia hakuna rafiki. Hakuna rafiki hata mmoja. Juu tangu before nimeishi kulalamika Senior Dave ananidanganya hivi na namwambia kweli ulinidanganya, lakini nitakufuata tu nisikize nione vile suluhu nataka kuleta. Lakini nikaanza kumkauntia, kumbuka kuna wakati uliniletea bag bila pesa na ukanitafutia watu wa kunishika. Kumbuka ni wewe mwenye kuniletea watu kwa nyumba ati ni watu wa biashara na umekuja kuchunguza mambo ingine. Chunguza ni kama na ukumbuka bado wakati Fred mwenyewe alipokea pesa hiyo same night, huyu Dave tu ndiye bado alihusika bado kunishika wakiwa na watu wengine.
Na mambo ingine mingi amenipitisha. Kuniita hapa vikao vingine na wamama wengine wanakaa wazimu wananikosea heshima, hata niona wakitaka kunipiga. Kama huyo Miriam na Stella mliona hata wakinipiga. Nikaona hii ni box, wanataka mimi nichapane na wao wapate mambo mingi ya kuniwekelea. Ndio nikipelekwa kotini nikue nitafungwa miaka mingi. Mimi nikajifanya mjinga. So huyu Dave pia ni yeye huyu huyu tu ananiita kikao hapa na huyu jamaa ambaye hayuko tayari kunisamehea tumalize mambo. So ni kama anatafuta vile zogo itakuwa ku kama Mkenya, hebu nisaidie mtu kama huyu, na umeamua wewe mwenyewe ukuje unyenyekee uombe pole watu wakisikia, lakini anatafuta vile kutakuwa wazi kabisa. Hata wewe Mkenya jiangalilie, jifanye wewe ndiye mimi Ndolo sai, jifanye wewe ndiye DOCTOR BUMBA sai, eh? Huyu jamaa ni kweli akasema pale sijui kwa channel watanifungulia channel ati ni kunisaidia. Ni sawa, lakini ilikuwa inisaidia hivi, sasa anakuja hapa kuniletea zogo hapa. Sasa huyo kijana kulikuwa na makesi, watu wamenichukia. Hii ngori yake ilikuwa imebebwa na Senior Dave. Mimi nimekata 100 ndio aponywe. Sasa yeye ananisingizia juu anaonekana hajanisamehea, ni kama bado ako na beef. Anataka nimchape tena. Sasa vile ni mnyonge yake jamaa, ni mnyonge jamaa, ameishi na veve hapa. Jamaa alikuwa matei na veve, huyu champe wake hata sijui anatafuta bodyguard anakaaje. Mimi ningekachapa lakini sitaki mambo mingi, na kula njaro tu. Eh? Na washika tu huko na waangusha kwa viti, na washika hivi na lala na wao hivi. Sasa nashindwa, hebu nisaidieni nifanye nini? Nisaidieni tu. Nisaidieni tu sasa pale imefika juu sina rafiki. Devi ni adui mkubwa. Huyo champe hakuna pale utakuja kusikizana na yeye. Hakuna. Hakuna. Hakuna wakati utakuja kusikizana na huyo champe. Juu hata Dave mwenyewe naona ni kama anachangia. Na mimi niwaambie tu tafadhalini, huyu Dave mimi namfuata juu watu wenye nimekosea, yeye ndio wanafuata ndio niweze kuwafikia. Na mimi niko tayari hawa watu nishughulikie kila mmoja, niache kama hakuna mtu ambaye ako na kilema. So mimi Dave namfuata kwa sababu kuna watu wamemfuata na wanashinda kwa studio yake, tuitie Ndolo tu, kila saa kila saa. So mimi sikuja ati kwa sababu Dave ni vile nimeona sasa ni rafiki, ile imefika Dave hata yeye anataka kichemke. Ni kama hiyo mia yake anataka kulipisha kwa njia nyingine. Sasa hii ni kama naona alikuwa anatafuta zogo nimpige ngumi, either apate evidence ya madamu ama huyu champe arudishwe hosi isemekane alimchapa ngumi. Vile tu niko strong tu nawashika hivi na wageuza geuza hivi, lakini kuna kitu pia nyinyi mmesoma. Hakuna rafiki kwa hii dunia wa kuaminiwa. Umejionea rafiki anaweza kuita pahali ukifikiria tumeenda kusuluhisha mambo, akue alikuwa anakutafutia mambo ingine ambayo itakuweka ndani kabisa. Sasa sijui nifanye namna gani, lakini sijui ni vile walisikia niko tayari kunyenyekea, lakini siko tayari kupigia mwanaume magoti. Niko tayari kuomba msamaha na nimalize kila kitu ambao kiko na shida, lakini siko tayari kupigia mwanaume magoti. Sipigii mwanaume magoti. Sipigii mwanaume magoti. Na Dave afikishiwe hiyo report. Ambu hata achoche champe, amchoche kabisa. Simpigii magoti. Mwambie saa hii pale imefika, apate mama Miriam. Hata ifike wapi, sasa hakuna mtu unapigia magoti. Mwambie hata mama Stella, hakuna mtu unapigia magoti. Na teseka kivyangu, na yeye anajua vile naona mambo yangu inaendelea, ni kama inaendelea kusuluhika, kama inaendelea kusikizana na hawa watu, anatafuta vile itachimbuka kabisa. Si rafiki yake. Hakuna mtu unapigia magoti. Wakenya si nyinyi naambia hivyo, lakini vile mmejionea, mimi siwapigii magoti hawa. Na poleni sana kwenyu ambao muelewi chenye napitishiwa na hawa watu. Walai. Sitaweza hata mimi kuwapigia magoti. Lakini nyinyi ambao mnatazama mjui ni nini inaendelea. Saa hii naumia, hakuna pahali pa kukaa kwa amani. Nikikaa kila saa, mliona last time nasikia tu gari wakati Stella alikosekana. Usiku kusikia gari, unaona kama umekujiwa, unatoka mbio. Kufika pale umekimbia like half kilometer hivi unapatana na soja karibu akuue. Juu ni kweli vile umekuja na giza karibu uawe. Sasa saa hii kutembea tembea hivi, manguo zingine unapewa uvae. Sasa nilitoka kwa nyumba tena kusikia watu hapo na gari tena ukimbia, sina longi, sina shati. Hii ni kwa na demu yangu. Hii sweta nayo ni pale nilikuwa nimeacha. Sasa hii ni kitu gani? Ai. Dave hata yeye ambiwe sasa pale imefika. Mimi nimemwambia mimi ni yule Ndolo tu. Na mimi ngori nitaiface, haina shida, nitaiface. Dave nitukurorana, ningororana na ngori ciakwa. Ndakura iguoya itemagwo na thutha. Waoga ukatwo na nyuma. Mimi nimezoea kuface ngori. Nimezoea kuface noma. Kiumane. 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 Dave nimezoea kuface noma. Nimeona mtu akienda kuwa mzuri ndio watu wanga wanaanza kumkanyanga kanyanga hivi, kumkanyanga kanyanga hivi. Yaani pale kwa ile debate mlisikia nikiambia ule Kwa ile majadiliano nikiomba huyo kijana msamaha, kuna pali imefika nikamwambia mimi ni yule yule tu, lakini wewe niliyekosea wewe ndiye naambia pole, lakini usionekane nimekuwa mtoto. Sijui watu wanaonanga simba akinyeshewa ni kama amekuwa paka. Sijakuwa paka na sitaki vitendo kubwa ya kufanya tena watu waendelee kunichukia juu wameniharibia jina, mimi ni mbaya. Sasa ni kama wanatafuta iharibike kabisa, wakati wameona watu ni kama wameanza kunielewa na kunipatia pole vile walikuwa wamenichukia. So mimi mwenye ataelewa aelewe. Dave nimeona ananitafutia chuki kwa Champe, hataki Champe akuwe mtu wa kunisamehea. Juu kama hakuwa tayari hangekuja, angekaa nyumbani apone roho yake, ajipe time. Ikifika wakati wa kusikia ametulia kabisa, anaweza forgive, akuje. Lakini hata vile tu ameingia pale, ile ruka tumeanza kuongea na yeye, nimesense tu. Na ndio sababu niliona hapo hata mimi nilianza kubreathe fire juu niliona huyu msee. Nilikuwa namwangalia vibaya sana, juu niliona kama anaweza kuwa kwa hizo manguo zake amebeba nini upini, yani dunge. Nilikuwa gedhaa yake sana na hata mimi nilianza kubreathe fire. So ni bahati tu, acha niseme bado sikupata na kitu kama hiyo. Otherwise kama angekuwa ameibeba, na nilikuwa nimeonya Dave nikamwambia huyu kijana akijaribu kitu ya ujinga, juu nilikuwa na sense. Akijaribu afanye kitu ya ujinga, yale iguaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ mohoro, no bahati hako amebeba hiyo kitu. So mimi nisameheni, eleweni, umejionea hakuna rafiki. Pale mambo yako inaenda kuwa mzuri, mwingine anajua vile itakuwa mbaya. Mimi munisamehe na waomba nyinyi munisamehe ambao mnaelewa ni nini inaendelea. Asanteni sana. Na tafadhali muendelee kufuatilia maisha yangu. Dave naona kama atanitupa katalini. Tafadhalini, tafadhali. Asanteni sana. Asanteni. Asanteni.